Huyu anasema dokta, naomba dawa ya mtu anayejifungua kwa operesheni ili ajifungue kawaida. Yaani hii ni kwa wale ambao unakuta umefungwa uzazi au uzazi wako ulikuwa hauko sawa, lakini umeambiwa hospitali unahitajika upigwe operesheni. Sasa uhitaji au unajikuta labda umepitiliza siku za kujifungua, unahitaji ili ujifungue kwa usalama. Tafuta, nielewe jamani, kama Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Tafuta mavi ya tembo, tafuta na mavi ya punda, utatumia kuchoma, kufusha. Baada hapo yachemshe kama majani ya chai, kunywa. Lakini vile vile ukishachemsha hakikisha unaoshea tumbo lako, halafu utanipa mrejesho. Lakini pia kwa wale ambao mpo Marekani mnahitaji tiba kutoka kwa Dr. Emmanuel, unaweza kumtafuta huyu hapa. Hii namba ni kwa mtu ambaye yupo Marekani. Kama upo Marekani, hakikisha unaitafuta hii namba. Kwa wewe ambaye upo Afrika, namba yangu sio hii. Usiitafute namba hii kama upo Afrika, nielewe. Kama upo hapa Afrika, hii namba usiitafute. Hii ni kwa wale ambao wapo Ulaya, Marekani. Hii kwa wale ambao wapo Marekani, nina ajenti wangu ambaye kama utahitaji tiba kutoka kwangu, zote zinapatikana kwa huyu hapa. Itafute uweze kuzungumza naye, tiba unapata vizuri. Na ni tiba, ni ajenti wangu, sio promo, hapana, ni tiba kutoka kwangu mimi. Hakikisha unawasiliana naye huyu hapa. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa wewe ambaye unahitaji tiba ya aina yoyote, sasa tiba tayari branch ipo. Wale ambao mpo nje ya nchi, Marekani, hakikisha unawasiliana na namba hii hapa. Una pressure, una UTI, una gono, una kaswende, unasumbuliwa na uzazi, unasumbuliwa na kifua, unasumbuliwa, unahitaji kubana uke, unahitaji kumrudisha mpenzi, unahitaji vyote, tayari wasiliana na huyu hapa ambaye nimekuwekea namba hapa. Hakikisha unawasiliana naye kuepuka usumbufu. Na dawa zangu zote utakutana na nembo hii hapa. Ukienda ukichukua kama hujaona hii nembo hii, basi hiyo siyo yangu. Hakikisha unawasiliana naye hii hapa. Vimbunga hivyo vinafanya kazi, vinayea, vinasepa hivyo. Kama kawaida vinapiga kazi na watu wanafanikisha mambo yao.